Mama wewe hukujiuliza maswali kwamba inakuwaje na wewe unashirikishwa au ulijua kwamba unafanya utapeli?
Mheshimiwa Waziri, kwanza nikuombe, mimi nataka nirudishe hela. Ilikuwa ni njaa, nilikuwa na matatizo mengi. Naomba mimi nirudishe hela, ndugu zangu wako tayari kuchanga.
Kwa sababu mzee mwenyewe mliyetengeneza mirathi yake yupo yule pale.
Kweli baba, kiwanja chako.
Mzee yule pale yuko hai. Cha kifo cha Mfangavo anaonekana amefariki kwa miaka 39. Wakati mzee Mfangavo huyu hapa yuko hai mwenye kiwanja chake.
Huyu hapa. Sawa sawa.
Eh?
Jamani,
Haya, mzee Mfangavo, kikao kilikaa ndugu zako hawa, hebu nione kama unawatambua kwamba kikao cha ugawaji mirathi kilikuwa na Musa Habibu Mfangavo.
simfahamu kabisa, hamna,
Huna ndugu wa hivyo? Kuna Saida Juma Kalemi,
hakuna, sio ndugu zangu, hamna,
Idi Juma Kalemi. Kwanza kumzushia mtu kifo aliye hai si jambo zuri.
Aliye hai.
Mzee mwenyewe yupo hapa, mke wake huyu hapo, eh? Ana watoto hapa, mwanaye mwingine yule kule, eh?
na wengine watatu.
Sasa hichi kiwanja hapa tunaposimama, mteja uliyekinunua kwa huyu mama hapa,
Ndio. Ndio.
hichi kiwanja bado ni cha mzee Mfangavo ambaye yuko hai kwa uwezo wake Mungu na bado anatembea mwenyewe, umemuona, na mke wake bahati nzuri yule pale.
Sawa. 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 Na mke wake bahati nzuri.
Inaonekana huu ni mtandao.
Yeah.
Anasema kasaini nyaraka kama hizi na siku zote anaitwa kusaini yeye mwenyewe kwa maneno yake.
Yes.
Sasa asaidie wapatikane wote ambao wanashiriki kwenye mtandao huu. Alafu kwa sababu huyu naye aliweka hela yake akijiamini kabisa kwamba anauziwa kiwanja kilicho halali, na hela yake mumtafutie, mumlipe. Nimwelekeze katibu mkuu, watumishi wote ambao chaini nzima ilipita, tuchukue hatua kali dhidi yao, iwe mfano si kwa Dar es Salaam tu, kwa nchi nzima, watumishi wa ardhi, kwa sababu kesi kama hii naamini si Dar es Salaam tu zinajitokeza, kesi kama hizi zinajitokeza nchi nzima. Sasa ni lazima tuhakikishe kwamba watumishi wetu wanafanya kazi kwa uadilifu wa hali ya juu. Chain nzima ile tuifuatilie, tufahamu na tuchukue hatua kali. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kupitia ofisi ya DC navyo vifuatilie hii sasa kwa hawa ambao wenzake wote, huyo Minja nimesikia hapa dada zake, sijui nani, wote wafuatiliwe ili tuweze kujua lile ambalo wanalifanya. Lazima, lazima, lazima katibu mkuu tu crack down hili, tulikomeshe kabisa.
Sawa sawa.
Hati ile iliyotolewa duplicate, ina maana haipo. Mzee Mfangavo arudishiwe hati yake. Mzee Mfangavo arudishiwe hati yake, na ikiwezekana kesho mzee Mfangavo aje kuchukua hati yake ofisini.
Nakushukuru sana sana. Kwa sababu gani? Hili ni tatizo ambalo limeanza kuzuka sasa, la kusingizia watu vifo na kufanya utapeli. Kwa hiyo ukili knock down sasa hivi inaweza kupungua sana.
Mimi niseme tu pamoja na kwamba nimetapeliwa, mimi nitoe pia shukrani, sababu hapa navyoona viongozi wa serikali wako kushughulikia jambo kama hili kwa kweli ni uwajibikaji wa hali ya juu.
Ndio. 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 Ndio.
Hii ingeweza nikatapeliwa chini chini nikiwafuata hawa wala usipatikane. Lakini mpaka limefikia ngazi kama hii, natumaini hatua za kisheria zitachukuliwa.